Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia mastaa wa kibongo wanajua kucheza na akili zetu, basi ndo hii ambayo iliweza kutokea siku ya juzi hapa, ambapo kuliweza kuibuka na ugomvi wa namna yake pale ambapo Lulu pamoja na Irene Uwoya walienda kwa Wema Sepetu kumwomba msamaha, na ikaonekana Wema Sepetu bwana hataki kupokea ombi lao la kuomba msamaha, na watu akiwemo Mange Kimambi wakaweza kukumbushia kwamba inawezekana Lulu aliweza kuenda kuomba msamaha kwa sababu aliweza kumkoromea sana kipindi kile ambapo Wema aliweza kumuuliza Mama Kanumba kwamba vipi kuhusu kifo cha Kanumba. So Lulu ilionekana kupaniki sana na kuweza kumbroko Wema Sepetu na maneno hapa na pale kurushiana. Kwa upande wa Irene Uwoya, yeye alienda pale kwa sababu ya kesi ya Range Rover ambapo aliweza kuongea hivyo Aristote, na ikasemekana kwamba Irene Uwoya ndo aga anamtuma Aristote kufanya hizo interview za kumsema vibaya Wema Sepetu. Sasa Wema aliweza kuwatimua na walikuwa wameenda pale wamesindikizwa na Kajala Masanja, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Martin Kadinda na wengine wengi kadha wa kadha mastaa. Wema Sepetu aliweza kuwatimua na kusema sina taarifa yenu, hamkuniambia kama mnakuja. Na Martin Kadinda tunafahamu waga ni moja kati ya viongozi mamenda sijui wa Wema Sepetu, so na yeye alikuwepo pale akajaribu kusuluhisha, lakini Wema alikataa katakata akawafukuza na kuondoka. Sasa kumbe bwana, ilikuwa ni Telemundo, ilikuwa ni movie, yani ilikuwa tu ni kiki za hapa na pale, ilikuwa ni kiki za hapa na pale ili kuweza kutazamwa sana, kuangaliwa sana, kuongelewa sana vile vile. Sasa hivi tumeweza kushangazwa mara ghafla tu tukaona Wema Sepetu, Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Kajala Masanja, Irene Uwoya wote wamekusanyika sehemu moja, na hii hapa ilikuwa ni kipaimara cha Krish, mtoto wa Irene Uwoya. Kiukweli wameonekana wakiwa na furaha, wameonekana wakiwa safi, wameonekana wakiwa fresh kabisa. Yaani ule ugomvi wote ambao tulikuwa tunauona kwamba juzi umetokea haupo tena, haupo tena. Yaani kila mmoja yuko fresh peace na mwenzake. Inaonekana hapo Wema Sepetu amekaa hapo na kina Kajala, amekaa na kina Lulu, akina Aunty Ezekiel, akina nani, fresh, yani wanaongea safi, wanacheka, wanafly. Kwa sasa tukaweza kuunganisha doti na watu pia wakaanza kusema kumbe mlikuwa mnatuchezea Telemundo na nini na vitu kama vile. Sasa kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa kama ambavyo tumeiona hapo, unaweza ukatazama. Alafu Kajala Masanja ndo ameiposti na kuja na kusema kwamba Family Dinner Drama Queens Tanzania, kwamba wenyewe ni madrama queen. Unaona wanavyojiita kwamba madrama queen Tanzania. Kwa maana yake sasa unaweza ukaona kwamba hawa watu bwana sasa hivi mjini kwa kweli bila kufanya chochote kiki basi hauwezi kuongelewa tena. Watu wanaamini hivyo, lakini kuna wengine ambao wanapeleka vitu vyao pasipo kufanya kiki na vitu vinaenda. So wao wanajiita madrama queen Tanzania. So wanasema wako wanapata family dinner. Irene Uwoya akaja kuweka emoji ya makopakopa na love kama zote. Yakaja akasema du, umependeza na hayo mavazi kuliko wote. Mwingine anasema kwamba una sauti nzuri Irene, kwa sababu kwamba money talk, kwa sababu kwamba hapo kuna wakanumba watatu na wa Harmonize wawili. Mwingine akaja akasema kwamba raha sana, anasema kwamba mkiishi hivyo ala wasimamie, kwa sababu kwamba Mungu awabariki sana na mzidi kuwapa nguvu ya kushikamana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mmependeza sana, mwage mnavaa hivyo mnapendeza sana kuliko yale mavazi mengine ndugu zangu. Anasema kwamba nyie kwa sasa tayari ni watu wazima. Kwa sababu kwamba hongera sana, angekuwepo Harmonize ingependeza zaidi. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na mimi je, sifai kuwepo hapo? Kwa sababu kwamba hajamsamehe Kajala Masanja hawezi kuwepo hapo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani wamependeza sana. Anasema kwamba siku zote wao wanavaa hivyo. Kwa sababu kwamba Wolper na Kajala wote si wa Harmonize jamani. Kwa sababu kwamba kalaleni kesho mwamke poti mkapokee timu ya taifa na sio ombi jamani. Kwa sababu kwamba mkishirikiana kwa pamoja nyote nyie mkafanya Tanzania Famous Lifestyle kwa season, Na mkaiweka mpaka Netflix, I swear mtauza sana kuliko hizo bongo movie zenu, because nyote ni wakali. Sasa kwamba ni pesa yenyewe wanayo sasa, tuanzie hapo, wana pesa ya kufanya hicho kitu ambacho unakitaka wafanye. Sasa kwamba ya LULU ipo, Irene ipo na ya kumwaga, anasema na Jack Wolper pia ipo. So wakusanye kwa pamoja hicho walichonacho wakitie kwenye business kuliko kutofanya. Mwingine akaja akasema kwamba mashabiki wenzangu wa Simba, naombeni mnifollow, okay. Kwa sababu kwamba pia kwa watoto wanaopata changamoto ya kimasomo, okay. Kwa sababu kwamba msigombane wapenzi, mko vizuri sana, mnapendeza mkiwa pamoja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, wanapendeza mno Irene Uwoya wa moto. Huyu mwingine akaja akasema hiyo huyo. Hasa kwamba tunawapenda bure. Huyu hasa kwamba nawapenda na kupenda sana Mama Paula. Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba si juzi hatua hapa nyewe mlikuwa mnagombana, leo vipi tena mmekuwa pamoja? Ndio maana sasa watu wanasema ile ya juzi tu ilikuwa ni Telemundo ya hapa na pale. Walikuwa wanataka kidogo kuweza kuchemsha gang, kuweza kuchemsha mitandao, alafu ili wenyewe wapewe kidogo, wapewe kidogo sikio, au sio? Yep. Huyu hapa mwingine akaja akasema wow, mmependeza kiukweli, mmependeza sana. Mwingine sasa kwamba nawapenda sana vipenzi vyangu nyie wote, mimi nawakubali kinoma. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa ndio anti avae satini jamani, hata kama basi. Jamani. Huyu mwingine sasa kwamba kwani nyie mpo nchi gani jamani? Mbona kama kuna joto sana huko mliko? Kwamba watu wanauliza mbona kama nyie hapo mlipo kuna joto sana? Kwani mko nchi gani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mama Kuki na Mama Pascali hata hawajapendeza, inisukuma voice. Kwa sababu kwamba huyu Kajala tunasubiri tamko lao. Kwamba huyu Kajala tunasubiri tamko lako jamani, mbona unamtesa sana mtoto wa mwanamke mwenzio? Kwa sababu kwamba nawapenda nyie mpaka basi, Mungu azidi kuwalinda na kuwatunza, mbarikiwe. Kwa sababu kwamba oh, warembo kweli kweli, mmejua kunoga nyie jamani, hadi raha. Mungu awatunze daima. Kwa sababu kwamba hii nimependa, napenda sana wagombanao wakipatana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.